Owiti. Familia moja katika mtaa wa Mishomoroni, kaunti Mombasa, inaendelea kumtafuta mwana wao ambaye anadaiwa kuibwa wiki moja iliyopita. Consolata Wambui alitoweka pindi tu mama mzazi alipomwacha na kwenda dukani anakofanya biashara. Francis Mtalaki aliwatembelea nyumbani na sasa anaarifu.
Picha yake Malkia Consolata Wambui, mtoto wa miezi 8 ambaye anadaiwa kuibwa yapata wiki moja sasa. Kutoweka kwake kumezua nyuso za huzuni na mahangaiko kwa familia hii.
Kwa nimekuja kumnyonyesha saa 7 na nilipotoka nilimwacha na watoto. Kuna yule msichana mkubwa nilikuwa nimemtuma dukani.
Ni hapa alipoamua kumwacha mtoto Consolata na watoto wawili, ila mpwa wake ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili aliporudi hakumpata mtoto. Kisha jioni walipokutana,
So, niliporudi akaniuliza kama mimi ndio nilibeba mtoto. Nikamwambia sikuenda naye.
Mwanzo sikuwa na hata aliponiambia hamuoni mtoto, jambo la kwanza haikuniingia kwamba mtoto anaweza kuibiwa, sababu sijaisikia mtoto mdogo wa miezi ameibiwa. Huwa tunasikia watoto wakubwa wameibiwa.
uchungu wa mwana kumpoteza ukamwingia na pilikapilika za kumtafuta zikaanza, lakini hadi sasa wamepiga ripoti kwa polisi. Majirani na wao wanaendeleza juhudi za kumtafuta, lakini bado kuzaa matunda. Hata maeneo ya kuabudu wamefika, ila bado.
Tangu siku hiyo tuseme ya kwamba nimezunguka kwa wazee wa mtaa wa Babuli huku Mishomoroni, nimeenda mpaka kule Kisimani, nimeenda kwa machifu, na huwa naenda huko kila mara, huwa naenda huko kuangalia kuna ripoti na kwenda kwa wale sijafika. Kwa hivyo tangu siku hiyo tumekuwa tukizunguka.
Nilitetemeka, nikasikia kuanguka.
Ndio hali wanayokumbana nayo kila siku, majonzi, huzuni na simanzi, ila hawajakata tamaa, bali kwao kila siku ni ombi kuwa yeyote mwenye ufahamu wa aliko Malkia Consolata aweze kumrejesha ili nyota waliokuwa nayo iendelee kung'aa. Francis Mtalaki, KTN News, Mishomoroni, Mombasa.